Naam, huyu anasema asalamu alaikum shehe, naomba kuuliza madhehebu yanatokana na nini? Na je, kipindi cha Mtume kulikuwa na madhehebu?
Madhehebu yanatokana na uelewa tofauti wa mafundisho, na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na madhehebu kwa sababu alikuwepo kiongozi mmoja ambaye wote walimtii na ndiye aliyeletewa mafundisho hayo. Lakini baada ya kiongozi huyu kufariki akaacha mafundisho yake, watu baadaye, baada ya wakawa makhalifa, kukawa hakuna madhehebu. Lakini watu walipoanza sasa kupingana, hapo ndipo madhehebu yakaja. Jambo la kwanza lililoleta madhehebu ni uchu wa madaraka, kwa sababu tunaona Hadhrati Muawiya ibn Abu Sufiani akijitangaza yeye ni kiongozi tofauti, akiondoka kwenye kundi la Hadhrat Ali ibn Abu Talib ambaye alikuwa khalifa wa zama hizo, na akapata waungaji mkono. Baadaye kuanzia hapo makundi mbalimbali yakaanza kujijenga, ama kwa madaraka ama kwa uelewa wa mambo. Kwa hiyo hiyo ndio source ya madhehebu.